Ni katika kituo cha afya Kambarage hapa mjini Shinyanga. Ni kamati ya Maulidi na Maendeleo ya mkoa wa Shinyanga ikiongozwa na Sheikh na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya wakifanya usafi wa mazingira katika hospitali hiyo. Shekhe amesema kuwa dini na jamii vinaenda sambamba na ndiyo maagizo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa Uislamu ni usafi. Pia Shekhe ametoa msaada wa pesa na sabuni katika wodi ya kina mama waliojifungua.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia jambo ambalo tulikuwa tuna azma nalo toka kitambo ya kuadhimisha mazazi ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini jambo hilo tukawa tumekusudia kuwa ni lazima litanguliwe na mambo ambayo ni muhimu ya kijamii, kuonyesha kwamba dini na jamii ni vitu ambavyo vinavyokwenda sambamba. Katika utangulizi wetu wa jambo hili adhimu la kumwadhimisha Mtume ni kwenda kutoa huduma katika vituo vya huduma za jamii za afya, kwenda kutoa huduma. Hatujalishi kituo hicho ni cha serikali, hatujalishi kituo hicho ni cha Mkristu, hatujalishi kituo hicho ni cha Muislamu. Kwa hiyo mnatuona hapa tuko katika kutoa huduma katika hospitali yetu ya mkoa wa Shinyanga Kambarage. Na hili tunalifanya hili ndiyo maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa tanadhafu fa inna alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif, kwamba Uislamu jisafisheni, fanyeni usafi wa mwili wenu, fanyeni usafi wa mazingira yenu, fanyeni usafi katika jamii zenu, kwani Uislamu ni usafi. Uislamu unashughulikia usafi wa roho, Uislamu unashughulikia usafi wa mwili na wa kimazingira. Kwa hakika bila shaka hawezi akaingia peponi isipokuwa ni yule ambaye ni msafi wa roho na msafi wa mazingira na msafi wa mwili. Haiwezekani wewe ukahudumia roho tu halafu mwili wako ukawa mchafu, nguo zako zikawa ni chafu, mazingira yako yakawa machafu, halafu wewe ukasema kwamba utaingia peponi. Hapana.
Kuna wagonjwa takriban wanne hivi sasa hapa kituoni wenye kesi ya ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo tukiwa na kipindupindu kinatokana na masuala ya uchafu wa mazingira, uchafu wa kila kitu. Sasa kufanya vitu vya namna hii, tunaomba tu wito kwa wananchi na Waislamu wahakikishe wanaweka swala zima la usafi kuwa ndio dira katika maisha yao yote ya kila siku.
Kwanza litasaidia afya kwa wale wagonjwa wanaokaa hapa, hawatapatwa na maradhi yanayohusika na mambo ya uchafu na nini, lakini hata pia wale wanaokuja kuwaangalia wagonjwa watakuwa tumekuta mandhari nzuri ya usafi.
Malengo hapa tumekuja kuwasaidia usafi kwa ajili ya wagonjwa wetu na sisi wenyewe pia, na kuondoa magonjwa hatarishi, kwa mfano kuharisha, malaria na kadhalika, maradhi ambayo yanasababishwa na uchafu. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kuwasaidia hapa kwenye usafi.
Smau Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.